Andiko letu tunasoma katika Wafalme wa Pili sura ya 4. Tutasoma kuanzia mstari wa 8, tutashuka mpaka hapo chini mstari wa 37. Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa tujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mme wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye mavuno. Akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake. Akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata adhuhuri, kisha akafa. Mamaye akapanda juu akamwita mumewe akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi na punda mmoja, ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka nikarudi tena. Akasema, kwa nini kumwendea leo? Sio mwandamo wa mwezi wala Sabato. Akasema, si neno. Akatandika punda akamwambia mtumishi wake, mwelendeshe, tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Basi akaenda akafika kwa yule mtu wa Mungu katika mlima wa Karmeli. Ikawa yule mtu wa Mungu alipomwona kwa mbali, akamwambia Gehazi mtumishi wake, tazama Mshunami yule kule. Tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki, ukamwambie, hujambo, mme wako hajambo, mtoto hajambo? Akajibu, hawajambo. Naye alipofika kwa yule mtu wa Mungu kilimani, alimshika miguu. Gehazi akakaribia amwondoe, lakini mtu wa Mungu akamwambia, mwache, maana roho yake ndani yake ina uchungu. Ujumbe wetu umesimamia hapo. Mwache, maana roho yake ndani yake ina uchungu, na Bwana amenificha wala hakuniambia. Yule mwanamke akasema, je, naliomba mwana kwa bwana wangu? Mimi sikusema usinidanganye? Ndipo Elisha akamwambia Gehazi, jikaze, jikaze viuno, ukachukue fimbo yangu mkononi mwako, ukaende zako. Ukikutana na mtu usimsalimu, na mtu akikusalimu usimjibu. Ukaweke fimbo yangu juu ya uso wa mtoto. Na mama yake yule mtoto akasema, kama Bwana ishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Basi akaondoka akamfuata. Na Gehazi akawakutangulia, akaiweka ile fimbo juu ya uso wa mtoto, lakini hapakuwa na sauti wala majibu. Basi akarudi ili kumlaki, akamwambia, akisema, mtoto hakuamka. Basi Elisha alipofika nyumbani, tazama, mtoto amekwisha kufa, amelazwa kitandani pake. Basi akaingia ndani, akajifungia mlango, yeye na yule mtoto wote wawili, akamwomba Bwana. Akapanda juu ya kitanda, akajilaza juu ya mto, akaweka kinywa chake juu ya kinywa chake, na macho yake juu ya macho yake, na mikono yake juu ya mikono yake, akajinyosha juu yake. Mwili wake yule mtoto ukaanza kupata moto. Kisha akarudi akatembea nyumbani huko na huko mara moja, akapanda akajinyosha juu yake, na yule mtoto akapiga chafya mara saba, na mtoto akafumbua macho yake. Akamwita Gehazi akasema, mwite yule Mshunami. Basi akamwita, na alipofika kwake Elisha akasema, haya, mchukue mwanao. Ndipo akaingia akamwangukia miguu, akainama mpaka nchi, kisha akamchukua mwanaye akatoka. Na Mungu alibariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wetu unasema, je, umelemewa na mzigo mzito? Ujumbe wetu uko katika mfumo wa swali. Ni swali ambalo nataka sote kwa pamoja tushiriki katika kulijibu. Na katika maisha haya Katika safari ya maisha, watu wengi sana tunapita au wanapita katika nyakati na majira ya kupanda na kushuka. Kuna nyakati zenye changamoto nyingi ambazo watu katika safari ya maisha tunakutana nazo au watu wanakutana nazo. Na kama wewe hujakutana na changamoto za maisha za kukutikisa ukafika mahali ukasema Mungu wangu, kama hujakutana na mambo magumu yaliyokutikisa, basi usije ukafikiri kwamba wewe ni wa tofauti na watu wengine. Unajua, unaweza ukawa unaishi ukawa unatembea, changamoto hazikufikii, ukafikiri labda wewe ni mtu wa tofauti sana, au Mungu anakupendelea sana au anakupenda sana kuliko watu wengine. Lakini pia kama unapita kwenye changamoto nyingi, lakini pia kama unakutana na changamoto zinazokulemea, zinakuchosha, mambo magumu, mambo mazito, basi usifikiri Mungu amekuacha, au mtu mwingine asianze kukuhukumu na kusema wewe Mungu amekuacha. Hapana, inaweza ikawa ni sehemu tu ya mapito ambayo mwanadamu yeyote anaweza akayapitia na akakutana nayo. Na hii haina ubishi, kwa sababu kuna watu wengi sana wazuri katika Biblia ambao walipita katika mapito magumu. Mojawapo ni Ayubu. Kabla ya kusikia habari za mapito yake, tunasikia Mungu akimsema kuwa mtu mwenye haki, mtu mtimilifu, asiye na mawaa ndani yake. Lakini bado tunasikia anakuja anapatwa na mambo magumu, mambo mazito yaliyomlemea, yaliyovunja na kuchosha moyo wake. Na kwa kweli changamoto zingine, matatizo mengine katika maisha yakikufikia, kwa kweli yanazaa uchungu mwingi ndani yako. Kuna shida unaweza ukapitia ikazalisha uchungu ndani yako, ukawa ni mzigo mzito ambao umekulemea, mzigo ambao hauwezi ukaubeba kirahisi. Na kama tulivyosoma katika maandiko yetu, tunamuona huyu mama alikuwa na mzigo, alikuwa na mzigo mzito, mzigo uliomlemea, uchungu uliokuwa umejaa ndani yake. Na tunaposema mzigo mzito, tunaposema unapitia katika uchungu mwingi, inaweza ikawa tu ni mahali ambapo unapita katika matatizo, matatizo mazito yamekulemea, yamekuchosha, yamekukatisha tamaa. Basi huo unakuwa ni mzigo mzito, unakuwa ni uchungu mwingi ambao umeubeba. Labda una hofu kubwa, una hofu juu ya maisha, una hofu juu ya kesho, na ile hofu inakuwa kubwa, inakuwa kubwa. Kuna watu wengine wana saikolojia watatuambia na wanasema hofu zingine zinakuwa kubwa mpaka inafika mahali unakuwa ni ugonjwa. Unakuwa na hofu inayopitiliza, inafika mahali inakuwa ni ugonjwa. Ndio hiyo wengine wanaingia katika matatizo ya msongo wa mawazo mkubwa, wanapata depression, Wanapata msongo wa mawazo, unakuwa ni ugonjwa, inakuwa ni tatizo, anaogopa kila kitu. Labda una maumivu katika mwili, labda unaumwa, kifua kinauma, labda miguu inauma, labda unaumwa meno yanakuuma kiasi kwamba inafika mahali kwako inasababisha uchungu na unakuwa ni mzigo mzito. Au pengine mambo ya kifedha hayaendi, uchumi umegoma, kila biashara unayojaribu inaharibika, kila kazi unayopewa baada ya muda mchache unafukuzwa kazi, unanyang'anywa kazi. Mambo haya yanaweza yakaendelea yakaendelea yakafika mahali yakazaa uchungu mkubwa ndani yako, ukawa ni mzigo mkubwa ambao umekulemea. Je, umelemewa na mzigo mzito? Je, ndani yako kuna uchungu mwingi? Mama huyu alikuwa na mzigo. Mama huyu, ukisoma hii habari inavutia kusoma, na ukiisoma unatafakari na kuwaza. Kuna vitu vingi vinaweza vikaja katika kichwa chako. Ni Elisha alikuwa anapita katika kile kijiji cha Shunemu ambako alikuwa anaishi yule mama, lakini kila alipokuwa anapita yule mama akagundua, akasema, lakini huyu ni mtu wa Mungu. Siku moja akamwambia, basi karibu mtu wa Mungu upate chakula. Kampa chakula, mtumishi akaendelea na safari yake. Lakini amfurahia huyu mama, akafika mahali akawaza, akasema hapana, Kwa sababu mimi nina eneo kubwa, nina nyumba kubwa, nina kiwanja kikubwa. Hivi nikimwambia mume wangu tumjengee mtumishi hapa na yeye kachumba, si itakuwa vizuri? Mama akatengeneza mawazo, akaenda akaongea na mume wake. Akamwambia, mume wangu, huyu mtumishi wa Mungu si tumtengenezee kachumba. Hii kupita tu anapata chakula, wakati mwingine anaweza akawa amechoka, anataka kupumzika. Basi akija atalala, atakula, tutamwekea taa, tutamwekea meza, tutamwekea kiti. Yaani baba watu naye akasema haina shida, hamna shida. Wakajenga chumba kidogo kwenye eneo lao, wakaweka meza. Labda mtumishi alikuwa anatembea na gombo la chuo, Biblia, ili apate kukaa asome, atafakari. Wakamwekea taa, wakamwekea kitanda, mahali pazuri. Kwa hiyo alivyokuja akamwambia mtumishi, chakula safi. Baada ya chakula, karibu chumba chako hiki hapa, wewe ukija pita. Ameendelea hivyo, ameendelea hivyo, akafika mahali Elisha anamwambia mtumishi wake Gehazi, anasema huyu mama amekuwa mwema kwetu, huyu mama ametutendea mambo mazuri, hivi tumuombee nini? Hebu kamuulize. Je, tumuombee neno kwa mfalme? Je, tumuombee neno kwa mkuu wa majeshi? Kamuulize. Huyu mama pamoja na kwamba alikuwa na shida yake, lakini alikuwa ni mama fulani hivi, namuona alikuwa na imani. Lakini pia nafikiri alikuwa ni mama ambaye hataki kuongea mambo yake haraka haraka, japo ndani anaumia. Yeye akasema, mtumishi, mimi niko vizuri, si unaona bwana, nina nyumba, chakula kipo. Biblia imemsema alikuwa ni mama ambaye, hapa anasemaje, alikuwa mwanamke mmoja mwenye cheo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mama alikuwa na nafasi yake nzuri, alikuwa na uwezo wa chakula, alikuwa na pesa. Akasema niko sawa, niko sawa. Lakini ndani ana jambo. Lakini Gehazi akagundua, sawa mama, uko sawa, ndio umetujengea na kachumba na sisi tunafurahia. Lakini Gehazi akagundua yule mama hana mtoto. Mimi katika kusoma kwangu sijaona mahali ambapo yule mama alimwambia mtumishi wa Elisha kamwambie sina mtoto. Nafikiri Gehazi mwenyewe akaangalia, mbona sioni katoto? Unajua familia ikiwa na mtoto bwana, utajua tu. Mtoto atalia, atapiga kelele, wazazi utawasikia tu, wewe acha. Yani ni rahisi kujua kuna mtoto. Lakini kila wakipita hawaoni. Gehazi akaenda akasema kwa Elisha, mama yuko vizuri, hana shida, lakini mtumishi wa Mungu, huyu mama ana mtoto. Elisha pale pale akasema muite. Alivyoitwa akaja. Alipofika tu malangoni, Elisha anamwambia, mama, majira kama haya mwakani utapata mtoto wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Hawa jamaa bwana walikuwa mbali, yani kwa maana kwamba walikuwa na kiwango cha juu sana na Mungu. Yaani walikuwa hawahangaiki, hawatumii nguvu kubwa. Yaani mama kaja ameshaambiwa hana mtoto, majira kama haya mwakani utapata mtoto. Amemaliza. Na kweli mama akapata mtoto. Basi ule uchungu ukaisha. Lakini ghafla huyu mtoto naye akaumwa akafa. Mzigo mwingine tena ukaja juu ya mzigo mwingine. Na ujue wakati Elisha anamwambia yule mama majira kama haya mwakani utapata mtoto, yule mama hakuamini sana. Lakini pia akamwambia mtumishi wa Mungu Elisha, akamwambia mtumishi, usinidanganye. Lakini yani ni kwamba alishasubiri, alishaomba, alishaamua kumwachia Mungu, hataki tena pressure. Sasa hataki mtu tena kuja kumpa amsha na pressure alafu lisitokee. Akamwambia, lakini mtu wa Mungu usinidanganye mimi. Haleluya. Mtoto amekufa, uchungu mwingine, mzigo mwingine. Nachosema ni nini wapendwa? Nimesema shida zipo, changamoto zipo, matatizo yapo na tunayapitia. Na hata kama utakutana na wahubiri ambao wanakuambia mambo yote sawa, kuna ule wimbo wetu mzuri, mambo sawa sawa, ni sawa, mambo ni sawa sawa. Na wale waliookoka zamani watakumbuka pambio ya kwa Yesu ni tambalale, kwa Yesu ni tambalale. Na kuambia kwa Yesu ni tambalale ndio, lakini siku zote tambalale ikisha kuna mlima mbele yake. Hamnaga tambalale tu. Mama, mtoto amekufa, kapata tena uchungu mwingine, akakumbuka nilimwambia asinidanganye. Kwa hiyo shida zipo. Sasa nataka tuangalie mambo makubwa mawili. Je, tunapokuwa tumepita katika shida, tunapokuwa tumepita katika matatizo, tunapokuwa tumelemewa na mizigo, sisi kama Wakristo tufanyeje?
Unajua, hapo ndipo Ukristo wa mtu unajulikana. Anapopita katika shida, anapopita katika matatizo, hatua za kutatua matatizo anazozichukua, hatua za kutoka katika shida anazozichukua zinaeleza sana imani na kiwango cha yule mtu katika kumjua Mungu. Tufanyeje sasa? Jambo la kwanza, tupeleke mizigo yetu kwa Mungu. Peleka mzigo wako kwa Mungu. Unapolemewa na mzigo mzito, mpendwa, usife na huo mzigo. Beba huo mzigo upeleke kwa Mungu. Katika Mathayo 11 na mstari wa 28, Yesu anatoa tangazo zuri sana. Anasema, njooni kwangu nyote ninyi mnaolemewa na wenye kusumbuka na mizigo mingi, mimi Yesu nitawapumzisha. Haleluya. Hakusema wanafunzi wangu mimi naenda watawapumzisha, no. Anasema mimi nitawapa pumziko. Kwa hiyo kumbe tunapopita katika matatizo, watu wa Mungu, tunapopita katika shida na mizigo mizito, tujifunze kuibeba mizigo yetu na kuipeleka mbele za Mungu. Na yeye Yesu mwenyewe amesema, mimi nitawapa pumziko, mimi nitawapumzisha. Nilipokuwa nasoma huyu mwanamke nilikuwa namuelewa, lakini wakati mwingine simuelewi. Mama ana shida ndiyo ya mtoto, yeye mwenyewe kaishajua huyu ni mtu wa Mungu. Na Biblia ukisoma pale kila mara inasema mtu wa Mungu, na hata anapomwambia mume wake anamwambia huyu mtu wa Mungu situmtengenezee nyumba hapa. Lakini anaulizwa, mama una tatizo gani? Alafu mama hasemi. Ndio maana nasema nilikuwa nasoma namuelewa, lakini wakati mwingine tena upande mwingine simuelewi. Sasa mimi na shida. Yaani ukimwangalia huyu mama na yule nani Bartimayo aliulizwa, mimi nataka kuona, moja kwa moja yeye anasema mimi kipofu nataka kuona. Huyu mama anaulizwa, tukutendee nini? Tukuombee jambo gani kwa mfalme? Yawezekana hakusema kwa sababu yeye alikuwa anajua anayeweza kutatua shida yangu tu ni Mungu. Hawa wananiambia habari za mfalme, hawa wananiambia habari za mkuu wa majeshi. Yawezekana ndio maana alikaa kimya. Lakini nilikuwa namuelewa, nikawa simuelewi. Lakini ninachosema ni kwamba mama huyu alikuwa hana mtoto, na bado Biblia inasema mume wake alikuwa mzee. Maana yake nini? Mume wake alikuwa pengine amefika uwezo, hawezi kumzalishia mtoto. Mama ana mzigo, lakini anaubeba, anaupeleka kwa Yesu Kristo. Amepata mtoto, ndio. Mtoto ameenda shambani kumwangalia baba yake katika mavuno, katika mashamba. Mtoto amefika kule ameugua. Ina maana alikuwa ameshakuwa mtoto mkubwa. Kama alikuwa na uwezo wa kwenda shambani kumwangalia baba na wavunaji, alikuwa amekuwa. Akiwa kule, Biblia inasema mtoto akaenda kwa baba yake, anamwambia, baba kichwa changu, baba kichwa changu, baba kichwa kinauma, kichwa kinanitesa. Mzee naye anaagiza tu. Hao wazee nao walipokuwa wanaishi, mimi kwenye ndoa yao sijui sana. Nilikuwa nasoma naelewa sielewi. Mzee naye anamwambia, we mchukue huyu mtoto mpeleke kwa mama yake. Anyway, majukumu. Ngoja, ndio maana kuna mhudumu atampeleka, wacha mimi niendelee na kufanya kazi shambani. Mtoto amefika kwa mama, mama kambeba, mtoto analia kichwa, anakaa naye. Biblia inasema mara mtoto akafa. Uhai wa mtoto ukaondoka. Mama huyu aliyekuwa amejaa imani, aliyemjua Mungu. Niliposoma hapa baada ya mtoto kufa, Biblia hainiambii yule mama alilia. Biblia hainiambii alituma mtumishi kwenda kumwambia baba mtoto, mtoto amefariki. Mama anabeba mtoto, anapeleka kwenye chumba walichokuwa wamemjengea Elisha, anamweka kitandani, anamaliza kumweka kitandani, Biblia inaniambia analia, anafunga mlango, anaondoka. Sawa. Mama aliamua kupeleka mzigo wake kwa Mungu. Alikuwa hana matatizo mengine. Amemwacha kula, amefunga mlango, Anamwambia mtumishi mwingine aliyekuwa nyumbani, anamwambia nenda kwa mzee shambani, mwambie akupe mtumishi na akupe punda, waje wanipeleke nikamuone Elisha. Mtumishi kaenda, kafika kule, kamwambia mzee. Sasa sijui waliwasilianaje pale, kuna namna waliwasiliana. Mzee anamuuliza mama, mama, shida iko wapi? Kwa nini umfuate Elisha sasa hivi wakati sio majira yake ya kuja? Ina maana kumbe Elisha alikuwa anapita kwenye kijiji chao akienda kwenye huduma zake kwa majira maalum. Mzee anamwambia ya nini kumsumbua? Mama anajibu, anasemaje? Kwani kuna shida gani? Mzee anauliza kuna shida ya nini kumsumbua? Mama anasema ni salama tu. Yaani wewe mtoto mwenyewe umempata uzeeni. Mzee wa watu yuko shambani, alafu mtoto umeletewa anaumwa, kaisha kufa, hata umwambii mwenye mtoto baba wa watu na yeye. Mama anamwambia ni salama tu, naenda tu kidogo kumuona mtumishi, ninarudi. Mama alikuwa hana hata mpango wa kumwambia mume wake habari za msiba, wala hakuita majirani, wala hakwenda kwa mwenyekiti wa mtaa kwamba kwenye mji wangu kuna msiba. Mama aliamua kupeleka mzigo wake kwa Mungu. Mchana wa leo ninasema nini wapendwa? Matatizo yapo, mizigo ipo, shida zipo, zingine zinatulemea, lakini nataka niwatie moyo na tujitie moyo, tujifunze kuwa watu ambao tunabeba matatizo yetu na tunayapeleka kwa Mungu. Mme anaweza akakusaidia, anaweza asikusaidie. Mke anaweza akakusaidia, anaweza asikusaidie. Mchungaji anaweza ukamwambia shida yako, lakini asipate jibu la kukupa. Lakini ukimwambia Yesu, yeye ndiye aliyetoa tangazo. Yeye ndiye aliyejithibitisha akasema, njooni kwangu mimi nyie, tena sema nyote mnaolemewa na kusumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha. Nataka nikwambie, ukishajua Yesu alipo, beba matatizo yako, peleka pale pale. Yesu yuko kwenye chumba, hapo ndipo pa kupeleka matatizo. Yesu alienda katika msalaba, hapo ndipo tubebe matatizo yetu tuyapeleke katika msalaba wa Kristo, maana pale tutapata uzima. Leo watu wanaongea habari za madhabahu, madhabahu yetu, madhabahu yetu. Na nakwambia hii madhabahu, pamoja na kwamba ilinyanyuliwa kuja juu, kama Yesu hayupo hapa haina majibu. Kama Yesu hayupo kwenye hii madhabahu haina majibu. Yeye ndiye madhabahu pekee, yeye ndiye madhabahu ambayo tunabeba shida zetu, tunapeleka, tunaziweka hapo, tunaondoka. Yeye atajua atafanyaje, lakini tumpelekee Yesu matatizo yetu. Haleluya. Mama aliamua kumwangalia Mungu. Mama aliamua kumwangalia Elisha. Hakutaka kumwambia yoyote. Sikia, hata mtumishi aliyetumwa kwenda kumwambia yule mzee, inaonekana hata habari za mtoto amefariki hakuambiwa, maana huyu ndugu angejua angemwambia yule mzee, lakini mama hajasema tu yule mtoto amefariki. Na mama bwana, sijui alifanya fanyaje pale, sijui alimbeba kama tu ana hali mbaya, kichwa kinauma, akamlaze, lakini kwani kampeleka kwenye chumba cha mtumishi. Mama alizamiria kumtazama Yesu na kupeleka matatizo yake kwa Yesu. Peleka shida zako kwa Yesu. Tupeleke matatizo yetu kwa Yesu. Ndiyo, wakati mwingine tutaongea na watu watusaidie, lakini mtu wa msingi, mtu wa muhimu wa kuongea naye ni Yesu Kristo. Tubebe shida tuzipeleke. Wakati mwingine wengine ukiwaambia wanakucheka, wanadamu wengine wakikuambia watasema 1 2 3, lakini Yesu yeye alishatoa tangazo kwamba leteni kwangu. Kama una shida, kama una matatizo ya mwili, ya ndoa, ya afya, ya watoto, jifunze namba moja kupeleka kwa Yesu Kristo. Peleka mzigo wako kwa Mungu. Mungu atakusaidia. Mungu atakusaidia. Jambo la pili, tufanye nini tunapokuwa katika shida na uchungu mwingi? Tujifunze kumwamini Mungu na kuendelea mbele. Amini katika Mungu kisha endelea mbele. Unajua, Matatizo mengine yanageuka yanakuwa mzigo mzito. Nakwambia kuna shida zinakupiga, inageuka inakuwa mzigo mzito. Kila ukitaka kuinuka, mzigo ule wa shida unakulemea, unakaa. Ukitaka kuinuka, tatizo linakulemea, unalala. Lakini tuwe na imani katika Mungu, tuinuke, twende mbele, tukijua ya kwamba Mungu atakutana na shida zetu, Mungu atakutana na matatizo yetu. Mstari wa 3 unasema, akasema, kwa nini kumwendea leo? Sio mwandamo wa mwezi wala Sabato. Akasema si neno. Mama huyu aliamini katika Mungu. Ndiyo alikuwa na mme, lakini aliamini katika Mungu. Hakutaka kuelezea sana shida zake kwa mme. Anasema hamna shida, naenda tu kumuona narudi, si neno. Hivi wewe kama mtu ameshakwambia si neno, analesi wewe unatoka kwenye makabila ya huko kwetu kanda ya ziwa. Kule kwetu kanda ya ziwa kuna wale Wasukuma. Nasikiaga ni msemo, sijui kama ni kweli. Hata kama ana shida akiulizwa kinehe, anajibu dohotabu. Kuna Wasukuma humu jamani? Unajua hivi kanisa nalo kubwa. Kuna Msukuma yeyote humu? Sasa si unyooshe tu dada. Na dada ananyoosha. Kumbe wamo. Anaulizwa kine, ndugu vipi? Niko sawa. Uko sawa, umefungwa pingu? Sema nimefungwa pingu, kuna tatizo. Lakini Msukuma anasema niko sawa. Huyu mama sijui alikuwa Msukuma, mimi sijui. Alikuwa Mshunami Washunami na Wasukuma inawezekana wanakaribiana. Mama anaulizwa kuna nini? Anasema si neno. Si neno, mtoto amekufa. Huyu mama kwa kweli alikuwa na imani katika Mungu. Yaani kaa anajiuliza, hivi ndio mimi mtoto wangu amekufa, alafu mke haniambii, alafu hata nikimuuliza, yani kwa mfano ndo niko huko kanisani, mtoto amekufa, nauliza mko salama? Ananiambia Patroba nakimbia Muhimbili mara moja. Kuna nini? Ni salama tu. Alafu baadaye tuje tukutana niambiwe mwanao amekufa, umeenda Muhimbili mochwari. Mama, hata kama nilikuwa nahubiri ungeniambia tu, labda ningepunguza masaa ya mahubiri nikawahi na mimi kuja. Unajua ukiniambia mtoto wangu amekufa, tuseme tu ukweli. Kama nilipanga kuhubiri lisaa, nitapunguza. Sasa nikiwa nahubiri nawaza yule mwana kwa hiyo amekufa. Huyu mama hakusema, anasema si neno. Ni nini hicho? Ni imani. Ni imani katika Mungu. Kwa maneno mengine alijua sihitaji kutangaza, sihitaji kuwaombea watumishi, sihitaji kumsumbua mume wangu, huyu mtoto atakuwa hai tena. Hiyo ni imani. Ukiwa na imani ndugu yangu, utakuwa unayaona mambo kama huyaoni. Ukiwa na imani watu watakuwa wanakuambia vipi, unasema ni salama, maana unajua kesho kuna jambo jema litatokea. Imani, tuamini katika Mungu na tuendelee mbele. Ukisoma mstari wa 24, mstari ulinigusa sana. Anasema akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe, endelea mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Niliposoma huu mstari, kwanza nilitaka kuandaa ujumbe, kichwa cha somo kitoke hapo, lakini baadaye ni mstari wa 24 ulinigusa. Mama aliye na imani, mama akagundua hapa ni kwanza natakiwa niende mapema, nimpate mtumishi mapema, turudi mapema, muujiza wa uponyaji utokee pengine kabla ya mme hajarudi. Kwa hiyo mama na yeye alikuwa na mahesabu mengi. Anapomwambia mtumishi endesha, anapiga hesabu hivi, yule mzee akirudi kabla hatujarudi akanikosa, labda akatafuta mtoto akamkosa, akaenda kwenye chumba akakuta mtoto amekufa, hivi atanionaje? Kwa hiyo na yeye alikuwa na mahesabu yake, lakini alikuwa na imani kwamba nikikutana na Elisha mtumishi wa Mungu matatizo yangu yanaisha. Anamwambia mtumishi aliyekuwa anaendesha punda, endesha punda, endelea mbele, usipunguze mwendo mpaka nitakapokuambia. Maana yake ni nini? Mama alikuwa amejiandaa kukabiliana na vikwazo ambavyo vingeweza kutokea njiani vikawazuia kuendelea. Anamwagiza mtumishi wake, endelea mbele, endelea mbele, kama ni kupunguza mwendo, kama ni kusimama, mpaka mimi ndiyo nikwambie. Nataka nikwambie, Ukiwa katika shida, ukiwa katika matatizo, ukiwa katika mahangaiko, kuna namna shetani atataka kupunguzie mwendo. Kuna watu watakuja watakwambia, kwenye hili huwa tunafanya hivi, kwenye shida hii huwa tunafanya hivi. Mwisho wa siku wanakuyumbisha kutoka kwenda kwa Yesu Kristo ambaye unaenda kumpa shida yako. Ambia hawa watu wanaotaka kukupunguzia mwendo, kwambie niacheni, na muamini Mungu, naenda kwa Mungu, kuna jambo atafanya. Punguza vikwazo, ondoa vikwazo, ondoa vizuizi. Mama alikuwa amekusudia, hakutaka mtu kumzuia, hakutaka mtu kumchelewesha. Alijua nikimwona Elisha mtu wa Mungu, mwanangu atakuwa hai. Mtu wa Mungu, nakutia moyo, usikubali kupunguziwa mwendo. Kama unakimbia, usikubali mme akupunguzie mwendo. Kama unakimbia, usikubali mke akupunguzie mwendo. Kama ni utumishi nyumbani mwa Bwana, ukiona wengine wanapunguza mwendo, jitenge nao, nenda mbele, maana unajua unayemwendea. Oh my God, my God. Usikubali kupunguziwa mwendo katika maisha ya imani. Unajua mwendo ukipungua, mkisimama, kuna watu wataanza kuwapa ushauri ambao sio. Wameenda kwa spidi ile ile. Mara ghafla Elisha anamuona yule mama kwa mbali. Walikuwa wanakaa milimani kina Elisha. Anamwambia Gehazi, mbona yule mama anakuja? Nenda ukamlaki, umuulize, je, ni salama? Mume wake yuko salama? Mtoto yuko salama? Elisha anakimbia, anafika, anamtazama na kumlaki yule mama. Swali la kwanza anamwambia, mama, ni salama? Mume wako yuko salama? Mtoto wako yuko salama? Mama anajibu anasema ni salama. Ai, huyu mama naye. Kwanza huyu jamani Gehazi katumwa na mtumishi mwenyewe. Mwambie sasa changamoto ili akimbie kumwambia mtumishi. Mama anamwambia ni salama. Mama hakutaka kuhangaika na mtu mwingine. Mama hakutaka kuhangaika na mtumishi yoyote. Yeye alitaka akutane na Elisha mtu wa Mungu. Nataka niwaambie, tupunguze vurugu za hapa katikati. Tupunguze hawa watumishi wa uongo ambao hawatuelekezi kwa Mungu. Sisi tuende kwa Mungu moja kwa moja, tuende kwa Yesu Kristo moja kwa moja. Tukifika tutajieleza. Watumishi nao wana matatizo yao, wasaidizi wa watumishi nao wana matatizo yao. Elisha alikuwa na msaidizi. Mama ameenda, anafika, anaulizwa ni salama, anasema ni salama, lakini ghafla anaanguka miguuni pa Elisha. Anapoanguka miguuni pa Elisha, Gehazi mtumishi, samahani, nataka kutumia neno baya. Ingekuwa dunia leo hii tungesema sijui mpambe yule, sijui ni nani msaidizi. Gehazi anaenda pale, anaanza kumsukuma mama, anamwambia we, mtumishi wa Mungu huyu. Jamani, kwani mtumishi wa Mungu ni mtumishi wa nani? Mtumishi wa Mungu ni mtumishi wa watu. Sasa kama mtu ameanguka miguuni, labda kama anataka kuniua, lakini ana matatizo yake tu, muache. Gehazi anamsukuma yule mama pembeni. Elisha anamwambia muache, huyu mama ana uchungu mwingi moyoni mwake, na mimi ninasikitika, Mungu hajaniambia. Haleluya. Twende kwa Mungu, twende kwa Yesu. Nataka nikwambie, watu wameweka matumaini sana kwa watumishi. Kuna watu wanatembea mabarabarani wanaongea habari za wachungaji wao, mchungaji wetu, mchungaji wetu, nabii wa Mungu, nabii wetu, yani yule askofu, yani yule mtume. Nakwambia nikifika shida yangu itaisha. Nakwambia ndio, shida inaweza ikaisha au isiishe. Mungu yule yule ambaye amefanya jambo kwako bila kujua na hakukwambia, yawezekana hata yule mtumishi Mungu hajamwambia. Elisha anasema mwache, ana uchungu na Mungu hajaniambia. Jamani, si yote Mungu anatuambia. Siku hizi kuna watu wanasema, mtu wa Mungu, kuna neno Mungu amekwambia, nitabilie. Kuna kipindi Mungu anakaa kimya, sio kwamba anaongea kila siku.
Ndio. Ndio. Preach it.
Wewe ng'ang'ana tu. Sasa kwa sababu umezoea na umekuja na bahasha, nitafumba macho. Ya, naona.
Ya, naona. Unaona nini? Naona. Mungu anakwenda kukuinua wewe. Mungu alikuwa hajasema. Kuna wakati Mungu ananyamaza. Maana yake ni nini? Umeomba hamna jibu. Umefunga hamna jibu. Umeenda mlimani hamna jibu. Kuna wakati Mungu ananyamaza. Lakini kunyamaza kwa Mungu sio kwamba ndo haongei tena. Mungu akinyamaza sio kwamba haongei tena. Mungu asipokupa kazi leo sio kwamba kesho hakupi. Mungu asipokuponya leo sio kwamba kesho hakupi. Mungu asipokupa mtoto leo sio kwamba kesho hatakupa. Elisha anasema muache. Ndipo mama anasema, Bwana wangu, si nilikuambia usinidanganye, mtoto amefariki. Elisha pale pale anamwambia Gehazi, chukua fimbo yangu, kimbia, nenda kaweke kwenye mwili wa mtoto, kaweke kwenye uso wa mtoto. Gehazi akakimbia akaenda. Mama anaambiwa nenda, anamwambia wewe baba, mtumishi wa Mungu, sitoki hapa. Sijamwambia mme, sijamwambia Gehazi, sijamwambia mwendesha punda, unaniambia nirudi? Naenda na wewe, sitoki hapa, twende. Wow. Mama aliamini katika neno la Mungu, alikuwa na imani kwa mtu wa Mungu, alikuwa na imani katika Mungu. Elisha naye akasema basi mama, twende. Elisha akaishaenda kule. Inaonekana hata yule mama alirudisha tu mlango, alikuwa hajaweka kufuli. Lakini hata kama aliweka kufuli, chumba kilikuwa cha kwao, funguo za akiba walikuwa nazo. Gehazi ameshafika huko, ameshaweka fimbo usoni wapi? Kaweka fimbo usoni wapi? Labda aliweka na kifuani, pengine labda sikusikia aliniambia labda kifuani wapi. Anarudi anaenda kumwambia Elisha, anakutana nao. Elisha anafika, anaingia kwenye chumba. Walipofika mama hakuhangaika, chumba si cha Elisha, si anakijua. Ingia, mtoto yuko huko. Mama kaendelea na mambo mengine, sijui alienda kupika, sijui alikaa. Yaani huyu mama mimi nitaendelea kumsoma, nitasoma tena, nitaenda kupasoma tena, labda Mungu atanipa ufunuo mwingine zaidi. Biblia inasema Elisha akajifungia ndani na yule mtoto, wala hata Gehazi hakuingia. Kaomba, kaomba tena, ameomba maombi hatari ujue. Naomba haya maombi tusiyatumia unless Mungu ametuambia. Kaomba maombi hatari, anamlalia yule mtoto, anagaragara kwa yule mtoto, anafanya analoweza kulifanya, mtoto hajainuka, anapatapata kajoto lakini hamna. Wakati nasoma nikasema Elisha aliyekuwa anasema neno tu mambo yanatokea. Elisha aliyekuwa anaongea jambo linatokea. Ameomba, ameomba, ameomba mpaka ameanza kujinyoosha, anatembea kidogo kwenye kile chumba. Haleluya. Haleluya, Mungu fanya jambo. Amemwacha maiti pale, anatembea pembeni kidogo, anazunguka, anarudi tena, anaendelea. Maana yake ni nini? Shida zipo. Usiseme nikifunga leo zitaondoka. Unaweza ukafunga leo zisiondoke, zinataka ufunge na kesho. Unaweza ukasema leo nitakesha jambo hili litokee, ukakesha jambo lisitokee. Usikate tamaa, inuka, jinyooshe, kaoge, kunywa chai, endelea tena. Elisha akarudi mara ya pili, akaomba, akalala juu ya mtoto, akamuita Mungu wake. Biblia inasema yule mtoto akapiga chafya mara 7, uhai wa mtoto ukarudi. Haleluya. Uzima wa mtoto ukarudi. Mzigo wako ni mzito, lakini iko siku Mungu atauondoa. Kwa nini uhai wa mtoto ulirudi? Mama alipeleka mwanaye aliyekuwa amekufa mahali palipo na upako wa Mungu, mahali Mungu anaposhuka na kutembea. Alimwamini Mungu na akaendelea mbele. Nataka nikwambie kama nilivyosema, shida zingine ni nzito. Unaomba, unaomba, unalia, unatoa sadaka, unafanya lolote, hamna. Usibaki pale pale, inuka. Kama bado una nguvu ya kutembea, tembea. Kama bado una nguvu ya kutumika, tumika. Kama bado una nguvu ya kutoa sadaka, toa sadaka. Kama bado una nguvu ya kuendelea mbele, endelea. Kama ni kufa, utafia mbele ya safari, lakini endelea. Ndicho ambacho mama alikifanya. Aliacha shida zake, aliacha matatizo yake, aliacha mwanae aliyekuwa amekufa, akaendelea mbele. Shida yako inaweza ikawa ni nzito, lakini unaweza ukainuka tena ukaendelea mbele. Tupeleke shida zetu kwa Mungu.
Tuwe na imani katika Mungu, na tunapomwamini Mungu tuendelee mbele. Kama unaomba kazi, ukimaliza kuombea kazi, inuka nenda katafute kazi. Mungu atafanya jambo. Nataka niseme maisha lazima yaendelee. Huduma lazima iendelee. Utumishi lazima uendelee. Ndoa yako lazima iendelee. Usimfukuze mume wako ndani ya nyumba kwamba ameshindikana. Usifukuze mke wako ndani ya nyumba kwamba simuwezi huyu, ameshindikana. Hapana. Endelea kuomba Mungu, endelea kuishi naye. Endelea kuomba Mungu, endelea kuishi naye. Shida zingine zinahatarisha. Shida zingine zinahatarisha. Lakini ukiamua kujihatarisha kwa ajili ya Kristo, yeye hatakuacha. Mama aliamua kujihatarisha. Nataka nikwambie, kitendo cha kutokumwambia mume wake mtoto amekufa ndiyo ilikuwa ni amani, lakini ile ilikuwa inahatarisha ndoa yake. Si ni kweli jamani? Yaani mtoto kafa, uniambie shida nini? Ni wa kwako peke yako, sina mimi nilizaa, si wa kwetu wote. Ile ilikuwa inahatarisha ndoa. Na ndio maana mama anamwambia mwendesha punda usipunguze mwendo. Alikuwa na mzigo mzito, anasema baba wa watu akitoka shambani akikuta huyu mtoto hajaamuka itakuwaje? Tupeleke shida kwa Mungu. Tuwe na imani katika Mungu. Yawezekana hauna shida leo, lakini wewe ambaye una shida, mwambie Mungu. Wewe ambaye una mzigo mzito, labda unataka kuolewa, labda unataka kuoa, hamna muoaji na muolewaji, labda unatafuta kazi, kazi haiji, labda ndoa ina shida, pesa hamna, kazi hamna. Peleka kwa Mungu, peleka mbele za Mungu. Nenda kwenye chumba ambacho kipo tayari, kilichojaa uwepo wa Mungu. Ingia katika maombi, beba ile shida, nenda kaiweke pale, halafu wewe ondoka, endelea na mambo mengine. Endelea kumtafuta Mungu, endelea kumwambia Mungu shida hii, Mungu atafanya, Mungu atakusaidia. Kama alimsaidia yule mama, mwanaye akawa hai tena. Elisha akamwambia mama, njoo chukua mtoto wako. Haikuwa rahisi kwake, haikuwa rahisi kwa Gehazi, haikuwa rahisi kwa Elisha, lakini mwisho wa siku Mungu alifanya jambo. Una shida gani? Una mzigo gani? Tuna mizigo ipi? Tumwendee Mungu, atatusaidia. Nataka nikutie moyo wewe unayemtumaini Mungu. Labda imekuwa msiba kabisa shida yako, limekuwa tatizo la msiba, mwambie Mungu, Mungu atafanya jambo. Nataka nimtie moyo mtu mchana wa leo. Umekuja umekata tamaa, Mungu atafanya. Ongeza mwendo, ongeza spidi ya imani, jitie nguvu. Wanafikiri huyu mama alikuwa anamwacha tu mtoto anarudisha mlango anafurahia? Hapana, alikuwa ameinama, alikuwa amenyong'onyea, alikuwa analia moyoni, hakupiga tu sauti kubwa. Wote ni mashahidi, tunafiwa. Wakati mwingine unatamani usilie wasikuone. Pastor alifiwa na mama juzi, hata mke wake alisema. Wakati mwingine analia, watu wanamwambia nyamaza, wewe ni mchungaji. Mimi mama yangu alivyokufa usiku wa manane, nikaamka, nikaenda nikafungua lile jeneza, nikasikia machozi kumwagika, ili wataka kupiga kelele, nikaona kuna wamama wawili wamefumbua macho wananiangalia. Nikasema nikilia hapa wote watalia. Nikanyamaza, lakini ndani ninalia, moyoni ninalia. Inawezekana unalia, lia, lakini unapolia yale machozi mpe Yesu, atafanya, atafanya. Mungu atakusaidia, Mungu atafanya. Nataka tuombe na wewe unayesema nina shida. Nataka tuombe na wewe. Nataka tukiwa tumekaa hivyo hivyo, kila mmoja akiwa anaomba. Lakini kama unaona mzigo wako unakulemea zaidi, nitaomba utasimama hapo ulipo. Wakati naomba, nitaomba pamoja na wewe. Mungu atakuvusha. Mzigo ni mzito, lakini utavuka. Mungu ataleta uhai tena. Nataka tuinamishe vichwa vyetu sote tuombe. Lakini wewe unaweza ukasimama kama unasikia hapana, ngoja nisimame, pastor omba na mimi. Wakati wengine wote pia tunajiombea na kupeleka shida zetu, yeye anayesema nataka nisimame, hebu simama sasa. Mimi nitaomba pamoja na wewe, na naamini Mungu atakuvusha, Mungu atatupitisha. Hebu tuinamishe vichwa vyetu tuombe. Wewe uliyekaa, uliyesimama, tuombe kwa pamoja. Jesus, Mungu wetu, neno lako lina uhai, neno lako lina nguvu, neno lako linainua imani yetu.
Neno hili limekuja kwa ajili yetu, limekuja kwa ajili ya mtu mmoja hapa aliyekuwa amekata tamaa, aliyekuwa anasema mbona Mungu umemdanganya, kama ambavyo yule mama alifikiri anadanganywa na Elisha. Mungu hudanganyi na wala hudanganyiki. Oh, tunakuja mbele zako sote tukiwa tumeinamisha vichwa vyetu mbele zako na kuleta maombi yetu mbele zako. E Mungu tusaidie, e Mungu tuwezeshe, inua imani yetu ndani yetu, tujue na kutambua namna ya kuleta shida zetu mbele zako. Wengine wetu wamesimama Jehova mchana huu, wengine wameinua mikono yao juu Jehova. Angalia shida zao, labda ni za biashara, labda ni za ndoa, labda ni za watoto, labda ni afya zao. Fanya jambo e Bwana mchana wa leo. Wewe uliyefanya jambo kwa mama yule, mwanaye akainuka tena. Inua shida ya huyu ndugu, inua tatizo na kilio cha huyu ndugu kimekuwa kuwa mzigo mzito. Baba, tokelezea tena, tokelezea tena. Kuna wengine hawajawahi kusema, kuna wengine hawaongei kama mama wa Shunem, lakini Bwana wewe unasikia teso lao, wewe unaona uchungu wao. Fanya jambo jipya, na ndipo ninaomba kwa ajili ya kila mmoja wetu Bwana, kutana naye katika jina la Yesu. Pokea hitaji la ndoa yako, uzima katika mwili wako, pokea hitaji la moyo wako na watoto wako na ndoa yako kwa jina la Yesu. Mungu akuguse, aione imani yako na akutendee, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Amen.